Kwa muda mfupi niseme machache ya shukrani. Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu aliyeniumba na kuniita katika wito wa upadre, zaidi sana kwa kunijalia wazazi na ndugu, akiwemo kaka yangu aliyeongea hapa kwa niaba ya familia, anaitwa George, ambao kwa namna ya pekee walinilea na kunifundisha dini. Zaidi sana kwa msaada wao nikaingia katika malezi haya ya upadre, kianzia seminari ndogo mpaka nikafikia upadre. Hapo wamehusika wengi mapadre, lakini kwa namna ya pekee namshukuru sana hayati Baba Askofu Yakobo Sangu aliyenipadirisha, na miezi 6 au 7 kabla ya kustaafu kwake alinipa upadre. Mwenyezi Mungu amrehemu na ampumzishe, raha milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Kwa wageni basi, Baba Askofu Yakobo Sangu anapumzika kwenye kona ile ya kanisa hili. Kipindi changu cha maisha ya kipadre nimelelewa na hayati Baba Askofu Evaristo Chengula. Alipoanza kazi mimi nilikuwa na umri wa miezi 7 tu ya upadre, na hivyo yeye amenilea na hatimaye akashuhudia nikiwa askofu. Na yeye namshukuru, raha milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Baba Askofu Chengula na Baba Sangu walifanya kazi na mapadre na watawa na walei. Kwa namna ya pekee na washukuru wote.